Anasema lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake, wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Umkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake, akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio na imani ndani yao, watoto wasio na imani ndani yao, watoto wasio na imani ndani yao. Bwana Yesu, ninatuma neno lako sasa kama moto. Naomba unisikilize mwana wa Mungu ambaye umetoka eneo la mbali, ambaye uko hapa hapa Iyunga. Nataka nizungumze kwa habari ya madhara ya kutegemea nguvu za giza au madhara ya kuwategemea waganga wa kienyeji ama waganga wa kichawi. Ninaongea hiki kwa sababu Mungu ameniambia watu wengi wanaoniangalia hapa na wanaonisikia, wanaoniangalia kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, wanategemea nguvu za giza.
Amen.
Na wengine wako hapa wananisikia kwenye madali yao wameweka vitu kutoka kwa waganga, wengine kwenye mikono yao wamefunga vitu kutoka kwa waganga. Leo nataka nikufungue akili ili uweze kujua ni madhara gani ambayo unaweza kuyapata pindi unapotegemea waganga wa kienyeji. Amen, amen, amen.
Amen.
Tena wengine wameenda mbali zaidi, wameshafunga na watoto wao, wameshawapeleka kwa waganga, wameshafunga hata nguruwe, wameshafunga hata nyumba, wameshafunga hata maduka.
Aha. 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 Ndio.
Yaani wamejikabidhisha kwa waganga, kila kitu walicho nacho, hakuna kilichosalia. Amen, amen.
Amen.
Ngoja nataka niongee nawe. Umaje wewe tonye kuchukua. Wewe papu mwanuru wa kwanza. Wewe Rwanda panda kumuyimvua ukawa kwa muganga. Wema. Ngoroga ni wewe. Maana ulipanapa mazuri talipo. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Engolonga niwe upapewe. We makorofisanya pasiwanji sizisira parusalopikanisa para ukawala kwi. Aha, aha. Aha, aha. Aha, aha. Leo umeona live tunachoma hapa.
Yes.
Na haya ndiyo maisha ambayo watu wengi wanaishi. Hata sasa ninapozungumza umo papinira kutakawe sijui kwa mganga wakwi mganga wani unaona umulembo akafu uli akafu mulembo ale balinga baliruma kwa mulembo mikono juu akafu na yone za wanyosho jimanyire, leo ni siku yako ya kupona.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wabu walikwa towe, mikono juu. Aya, msinyoshe maana wingi hali. Ninataka nikuambie ukweli, maana Bwana ameona dhambi yako.
Ndio.
Watoto wako wote umewakabidhi kwa waganga wa kichawi. Ukifikiri unatafuta msaada, kumbe unatafuta uharibifu katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makutano, punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Maneno tuliyosoma, Biblia inatuambia Bwana anasema nikamnenepesha Yeshuruni, akanenepa, akawa na kitambi, akawa shwari, akawa vizuri, lakini mwisho wake alichonifanyia ni kwenda kwa miungu. Anapozungumza miungu anamaanisha waganga wa kichawi. Wewe kugawa pemba ke wanaogawa na wewe kuborabora bandi wakuboranya bakute
Ndio.
Chale